Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikupe siri, nataka nikwambie kitu kichi kimoja. Moto upo, kuchomwa kupo, jehanamu ipo, majanga yapo kama wewe si mcha Mungu. Kama unatoa sadaka lakini hautendi matendo mema, hiyo sadaka ni kama unawagawia watumishi wale tu. Kama unajitoa, unaombewa, lakini haumfati sheria na kanuni za Mungu, ndugu yangu, unajichelewesha, unaharibu muda wako bure. Watu wengi hapa duniani tunatanguliza vitu ambavyo haviwezi vikatufikisha popote. Kuwa kwamba mimi ni mtu wa dini fulani, kuwa ni mtu ambaye labda nipo chini ya mtumishi fulani, kuwa ni mtu ambaye nasali kila wakati, kuwa ni mtu ambaye natoa sadaka sana, kuwa ni mtu ambaye nafanya kila shughuli zote za kikanisa au za kiimani, lakini sijaacha dhambi. Yaani huo muda unaupoteza bure, kwa sababu malipo yake bado lazima uione jehanamu ya moto. Leo anza kubadilika ndugu yangu, moto upo na muda unakimbia kwa spidi. Kuna watu wengi walikuwa wanajiona kwamba sisi bado tuna muda, lakini muda wa kuokoa ni sasa hivi. Muda wa kumjua Yesu Kristo ni sasa hivi. Muda wa kubadili matendo yako ni sasa hivi. Muda wa kuziacha njia zisizofaa ni sasa hivi. Ukisubiri baadaye utakuja kujuta, kwa sababu huwezi ukajua kesho utafika au hautofika. Lakini pia ukizidi kufanya hayo, ni faida gani unapata? Mwili hata siku moja huwezi ukaridhika kitu chochote. Ukifanya dhambi hata siku moja huwezi ukashiba kwamba sasa nimeshiba sifanyi tena. Hapana, tena kadri unavyozidi kufanya dhambi ndo hamu ya kufanya zaidi inazidi. Kwa hiyo jichunguze, jiangalie, angalia. Unapotoa vitu, unaenda kanisani, unafanya hayo yote, lakini bado umeshikilia mabaya, ndugu yangu, you are just wasting your time. Maisha yako, chukua hatua leo, kwa sababu usipochukua hatua leo, matatizo ya mbeleni ni makubwa zaidi ya haya ulionayo. Leo ukianza kumjua Kristo, ukamfata kwa sheria yake, ukaiweka moyoni mwako, ukampenda kupitiliza, nakupa uhakika maisha yako yatakuwa salama. Soma Zaburi ya kwanza utagundua. Soma Isaya 1 pia ili Mungu akusaidie. Soma Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, utapata majawabu ya maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.